Aliyekuwa mbunge wa kwanza Dr. Noah Wekesa akizungumzia Wycliffe Ambetsa Oparanya pamoja na Eugene Wamalwa kuweza kuongoza juhudi za kuweza kuleta pamoja siasa za eneo la magharibi. Is it ni ndoto ambayo itakuja kuafikiwa kwa tathmini yako, na kama itafikiwa ndoto hii ijengeke kwa nani?
Unajua, wacha nikuambie kitu moja Dalmus. Hii kitu ya Luhya Unity, hii ni ukora ambayo inatumika na viongozi fulani, kwa sababu kama tunakaribia uchaguzi wanaongea mambo ya Luhya Unity. Tukifika uchaguzi hawako pamoja, baada ya uchaguzi tena wanaanza Luhya Unity. Hiyo ni ukora ambayo imetumika. Waluhya wa kawaida wako kitu moja. Mimi mwenyewe kule Bunyore ambayo natoka, ile boma natoka, tuna watu ambao wameoa, watu wameolewa hapo, wana represent karibu makabila 19 ya Waluhya. Hiyo already ni umoja. Waluhya wajai pigana wenyewe kwa wenyewe. Ukienda hapa kwa Wakalenjin, mara kwetu wanapigana na Pokot. Sisi hatujai pigana. Kwa hivyo watu wetu wako kitu moja. Ile kitu ambayo tunakosa, na hiyo ndio ukweli ambao watu wasemi, tumekosa kiongozi. Kwa sababu wakati Masinde Muliro alikuwa, tuliongea karibu lugha moja. Ndio kwa maana watu wetu walipata mashamba kule Trans Nzoia na eneo zingine. Wakati wa Wamalwa Kijana, uliona kwamba Wamalwa Kijana kwa NAK aliweza kuzoa viti yote isipokuwa viti mbili, kiti moja, I mean, hiyo ya Nambale, Mheshimiwa Chris Okemo. Kwa hivyo ile kitu ambayo tunakosa ni uongozi, na ndio maana mimi nasema kiongozi wa Waluhya atajitokeza mwenyewe na watu wataangalia.
Unapozungumzia kwa hivyo hao viongozi ambao wapo sasa hivi, Wetangula, Mudavadi, Oparanya, Eugene Wamalwa, Ken Lusaka, huyo kiongozi atajitokeza miongoni mwao ama ni mtu ambaye atatoka nje?
Watu ataweza toka miongoni mwao ama atoke nje ya hao, lakini lazima uonyeshe Waluhya wakuwe na imani na wewe kwamba unaweza ongoza hao. Maendeleo na vile umepanga siasa yako na vile unapea watu mwelekeo. Wewe ukiwa mtu leo unasema hii, kesho unasema hii, utakosa kuwa na imani na watu. Na ndio maana nimekupatia example ya Kibra. Kibra kwamba Mheshimiwa Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula tunajua ni wazee, lakini wamekaa pamoja wakasikizana, wanatoa kiongozi mmoja ambaye atasimama Kibra. Ilikuwa aje? Kila mmoja wao alitoa mgombeaji wa chama, alafu mnaenda kwa Waluhya mnaambia Waluhya tunataka mtupigie kura. Mariga anakuja anauliza kura kupitia Ruto. Butichi anakuja anauliza kura kupitia Wetangula. Owala anakuja kuuliza kura kupitia Mudavadi. Kwa hao Waluhya, Mluhya wa kawaida ana akili sana, anapima na anasema hapana, mimi nataka kwenda njia hii. Kwa hivyo wananchi wetu wanajua ile kitu wanataka, wana umoja, lakini viongozi wajitokeze waonyeshe waziwazi.
Naam. Unapozungumzia viongozi, wewe ni mbunge, of course wewe ni mmoja wapo wa wale viongozi, na tunajiuliza swali moja, kama wewe chama kilichokuteua seemingly kimisimamo, baadhi ya masuala huungani nacho, na kinara ni mmoja wa wale viongozi ambao tunazungumzia katika kiwango hicho, mwananchi ambaye anakuamini wewe atamuunga vipi Musalia Mudavadi kwa mfano?
Mimi ni mmoja wao, na mimi wacha nikwambie, sisi, wacha nikwambie kitu moja. Kitu moja, lazima uonyeshe uongozi. Kama uonyeshe uongozi hata kwa chama, hata wanachama wako watakuwa na imani na wewe. Kwa hivyo inaanzia hapo. Namba mbili, wananchi wa Waluhya wanataka waone kiongozi ambaye anasimama nao wakati wako na shida. Wakati huu juzi umeona kwamba mimi, Mheshimiwa Malala, Mheshimiwa Sifuna, Mheshimiwa Caleb Amisi mbunge wa Saboti, wakati tulikuwa na shida ya watu wetu kule Nandi ambao walifukuzwa kwa shamba yao, sisi ndio tulikuwa viongozi wakaanza kuongelea hiyo maneno kule Nairobi, na tukatoka tukaenda kule Nandi tukatetea watu wetu. Saa hizi tuko na shida ya Mumias Sugar Company, watu wamefutwa kazi, kiwanda haifanyi kazi, Uchumi wa eneo hili imeenda chini. Pan paper ndio hiyo haifanyi kazi. Nini, Nzoia pia iko na shida zake mingi. Sasa hatuwezi kukua sisi ni viongozi kwamba watu wetu wakipata shida ya kiuchumi, ya mambo mengi, sisi tunanyamaza, tunasema oh, sisi ni viongozi. Sisi ndio tumejitolea, sisi viongozi youthful. Tunasema kwamba sisi hatutangojea tuambiwe fanya hili, fanya hili, tutafanya bila kungojea.
Naam,
Na mimi nataka kushukuru, tuna viongozi wameanza kuonyesha uongozi kama gavana wa Kakamega, kazi yake inaonekana, eh? Na ile pesa ya kaunti inaonekana. Yeye akikuja aseme anataka kuwa kiongozi wa Waluya, Mluya wa kawaida pengine ataangalia aseme huyu mtu amefanya kitu inaonekana. Lakini wewe umekuwa waziri, umekuwa nini, umekuwa nini, haujafanya chochote.